Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2021, Alhamisi tulivu nyingine kabisa, tukikuangazia habari zote ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nikukumbushe kwamba siku ya leo TFF Tanzania Football Federation wamefungua dirisha dogo la usajili kwa ajili ya msimu huu 2021 2022 na kisha litatamatika mwezi Januari kwa mwaka 2022. Nitaomba nikusomee taarifa kutoka TFF juu ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili ili timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania na Championship ziweze kujipanga kwa ajili ya kufanya usajili na uhamisho. Kama kutakuwa kuna usajili wa wachezaji wa kimataifa, basi ziweze kukamilisha swala la ITC kabla ya ungo ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania na Championship kwa msimu wa 2021 2022. Taarifa: dirisha dogo la usajili kwa klabu za ligi kuu NBC na Championship, First League na ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite limefunguliwa leo Disemba 16 mwaka 2021 na litafungwa Januari 15 mwaka 2022. Katika kipindi hicho club zinatakiwa kutumia kufanya na kukamilisha usajili na uhamisho wa kimataifa, kama ambavyo nimekujuza kwamba ITC zinabidi ziwe zimehakikishwa zimekamilika kila kitu. Yes, ni usajili wa kawaida na kimataifa. Klabu yoyote itakayokuwa na changamoto iwasiliane na TFF na idara ya mashindano. Hakutakuwa na muda wa ziada baada ya kufungwa kwa dirisha dogo. Ni vyema clubs zikakamilisha usajili na uhamisho kwa wakati. TFF wanakuambia kwamba hakutakuwa na muda wa ziada baada ya kufungwa kwa dirisha dogo. Ni vyema clubs zikakamilisha usajili na uhamisho kwa wakati. Imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Disemba 16, 2021. Ni moja kwa moja nasema kwamba dirisha dogo la usajili limefunguliwa, so tutegemee wale wachezaji ambao walikuwa wanatajwa katika tetesi sasa wanaenda kusajiliwa na kuna wengine wanaenda kuachwa. Nikukumbushe kwamba kuna wachezaji wataachwa na kuna wengine watasajiliwa. Stori za Chama anaenda huku anaenda kule, nadhani mambo yote yatakamilika. Je, utakuwa na habari gani kuhusiana na hiki kilichoendelea mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.